Kuna watu ambao pengine hawana uelewa wa kutosha, wapo, lakini tunataka tuwaeleweshe ili wao wawe na uelewa wa kutosha kitu tunachomaanisha ni nini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mko hapa chini mnatusikiliza. CCM ndio janga la taifa. CCM ndio ukoma. Mtu wote akikuongelesha si CCM si namna gani, mwambie sikiliza, usinidanganye. Hii nchi ina rasilimali za kutosha, lakini nyinyi mnatuibia. Waambie hivyo. Waambie hivyo. Wasikudanganye wewe mwananchi. Na mtu yoyote asikudanganye, si siasa, si haikupi kula, si namna gani, si na huyo ni muongo, achana naye. Anakupiga propaganda ili akutawale. Siasa ndio kila kitu. Siasa ndio ni maisha yako mwananchi. Unapomchagua kiongozi anaenda bungeni pale, yule mtu ndio anakuwakilisha wewe. Hii ni siasa. Kwa hiyo huwezi kumchagua mtu Bumunda umpeleke bungeni alafu unaenda kukusemea kitu gani? Kama leo hii angalia bungeni kuna vitu gani ambavyo wanavyoongea wale, kwa sababu watu, yani wale watu ambao wanaenda pale si sahihi, wamebaka uchaguzi
ঘটনা খারাপ।
kutokana na hii katiba. Kwa hiyo tunaposema tunahitaji katiba, tunaposema tunahitaji katiba, tunahitaji katiba. Hatusemi katiba watuletee CCM. CCM hawezi kutuletea sisi katiba. CCM itaanza mchakato wa katiba, itatuletea katiba ya viraka. Hatuhitaji hiyo kitu. Sisi wananchi kwa pamoja, together, kwa pamoja tutashinda hii game. Tukiforce kuwatoa madarakani CCM, tukiweka katiba pale, kila mwananchi ataneemeka na rasilimali zilizokuwa ndani ya nchi. Kwa sababu kuna vitu vingi tunavyo, lakini mwananchi bado ni maskini. Nafikiri tukipata katiba, kila mwananchi atafurahi ndani ya nchi yake. Atafurahi kwa sababu kuna vitu vingi sana tunavyo sisi. Vitu vingi mno. Lakini kuna watu hao CCM wamehozi hivi vitu. Wanatujengea shule hazina madawati. Shule hazina ubao. Wananchi watoto wa shule wanakaa chini. Angalia sasa hawa watu. Watoto zao mbona wasomi hizo shule? Waulizeni. Hivi nyinyi wananchi mko hapa chini. Hivi CCM, kiongozi gani wa CCM, mkurugenzi, waziri, mbunge, mtoto, yani mbunge gani mtoto wake ambaye anasoma hizi shule za kata? Hebu chunguza. Chunguzeni nyinyi wananchi, mtajua hiyo kitu. Kila siku tunakuwa tunaongea hivi vitu. Hawa CCM hawafai, wameona hizi shule hazifai, ndio maana watoto zao wasome kwenye hizo shule. Ingekuwa shule hizi zinafaa za kata, watoto zao wangesoma. Hebu waulizeni hao wabunge, mbona nyie watoto zenu hawasome hizi shule za kata? Wanasoma sisi, wanasoma watoto wetu sisi maskini. Kwa nini watoto zenu mnaenda kusomesha nini nje ya nchi? Mnapeleka nje ya nchi, Ulaya, Marekani huko wanasoma. Kwa nini msiwalete humu wasome kwenye hizi shule za kata? Hizi shule za kata hazina uwezo. Ndio maana hawapeleki watoto zao shule, hawapeleki watoto zao kusoma kwenye shule hizo. Wananchi hamuelewi kitu gani? Mweleweshe mara ngapi? Hawa CCM wakataeni, hawafai. Tushapeana mikakati, tushapeana nyenzo za kufanya, tushapeana plani za kufanya toka mwezi 29 au kabla ile before 29, kabla ya pengine uchaguzi. Hivi vitu tulikuwa tunavyoongea, tunaongea na tunazidi kuongea. CCM haifai. CCM ndio imekufikisha hapa, ndio imetufikisha hapa tulipo. Mchele bei juu, usafiri bei juu, kila kitu kiko juu kwa sababu hawa jamaa. Mimi ndo nakwambia mwananchi Mtanzania, mimi ndo nakwambia kila siku tuko hapa kwenye social media tunaongea hivi vitu. Hatuongee bla bla, tunaongea vitu ambavyo reality, vitu vya ukweli. Hatuongei si propaganda hapa. Tunaongea uhalisia jinsi ulivyo. Nchi yetu ina rasilimali nyingi sana za kutosha. Kuna rasilimali gani wewe Mtanzania imekufaidisha? Hebu niambie, andika kwenye comment hapa. Miaka 65 plus hawa jamaa wametawala CCM. Kuna kitu gani ambacho wewe unafaidika nacho?
Na rasilimali zetu ambazo tulizokuwa nazo zipi? Hebu niambie. Si mnanisikia? Hello, mnanisikia vizuri hapo juu?
Tunakusikia.
Naona kama live imeshushwa.
Endelea.
Mimi siwaoni.
Tunakusikia, endelea kaka.
Siwaoni hapa yani.
Mimi mwenyewe sioni, lakini nakusikia. Endelea.
Mimi nawaona mpo nyote kabisa, lakini naombeni tutume makopa na tutap tap the screen ili tusidondoshwe. Yawezekana kuna live inachezewa.
Okay.
Yeah, lakini endelea tu.
Yes, iko hivi yeah. Yani iko hivi, iko hivi. Ni wa Tanzania mko hapa chini mnatusikiliza. CCM haitakaa kukufikiria wewe mwananchi. Hawa CCM wako madarakani kwa sababu ya matumbo yao, kwa sababu ya familia zao. Leo hii unapata shida mwananchi, umeenda kumchagua mbunge ambayo si sahihi. Wakataeni hao watu, wafanyeni boikoti. CCM ndio inawaumiza nyinyi wananchi wali ya chini. Nyinyi ndio final. Sisi hapa wananchi wa kawaida ndio final. Yaani kitu kikubwa, chochote kikubwa kikiuza bei kubwa, sisi ndo yani yule mlaji wa mwisho ndio anapasuka ubongo. Si kama mmeelewa? Yule mtu wa mwisho ndio ananyonywa. Tajiri hawezi nini akaongelea hivi vitu, kwa sababu mtu ambaye pengine ana duka, hebu nisikilizeni, mtu mwenye duka, mfanya biashara, yule hawezi kulalamika kwa sababu anaenda kununua bei ambayo anaipangiwa, naye anakuja kupanga bei yake. Wewe unakuja kununua. Kwa hiyo wewe mtu unakuja kununua wa mwisho ndio wewe, yani unanyonywa. Wewe uelewi wapi mwananchi? Kwa hiyo ndugu zangu, sikilizeni, Watanzania, Watanzania tushikamaneni kwa pamoja. Hii nchi itakombolewa na Watanzania. Hii nchi haiwezi kuwa, hawezi mtu yeyote kutoka Uganda, mtu kutoka Kenya aje kukupambania wewe mwananchi. Haiwezekani. Hii nchi tutakomboa sisi Watanganyika kwa pamoja. Hii katiba ambayo nilikuwa naelezea, hii katiba ambayo tunaitaka sisi, sisi ndio tunaitaka hii katiba. Sisi ndio tunaweza kuipata hii katiba ambayo tunaitaka sisi. Tunaweza kuwatoa madarakani tukaweka katiba ambayo tunaitaka sisi. Lakini tukisubiri waanze si mchakato wao wa hiyo katiba, watu tuletee katiba mbovu. Ndugu zangu, haya mambo hayataisha, yatakuwa ni yale yale tu. Tutaletewa katiba ya viraka ambayo haina msingi kwa Watanzania, haina manufaa kwa Watanzania, kwa sababu hii katiba ambayo iliyopo inawafeva wao na chama chao. Hii katiba ambayo iliyopo inawafeva wao na chama chao. Kiongozi mkuu anateua zaidi ya 8,000 watu 8,000, 9,000 sijui. Amepewa mamlaka makubwa sana. Yaani nchi hii final, mtu wa mwisho ni rais, kutokana na katiba jinsi inavyoelezea. Kwa hiyo ndugu zangu, tuidaini hii katiba, tufosini kuipata hii katiba, tufosi kuwatoa madarakani hawa manyang'au wameibia hii nchi ndani ya miaka 65 plus, na bado wanaendelea kuibia hii nchi, bado wanaendelea kuwatesa Watanzania kwa wananchi, kwa watu wachache tu ndio wamehozi hivi vitu. Ndugu zangu, tujitahidi sana, tuwakatae hawa, tuwatoe hawa madarakani, hawafai. Wametulia ndugu zetu, ile mwezi 29 watu wamekufa wengi. Mpaka leo hii watu miili ya watu ndugu zao watu wanadai miili hawajapata. Watu wamezika viatu kwa sababu ya kutoka barabarani, kwa sababu ya kupigania haki. Mtu anatoa SMG, mtu anatoa AK47, anaenda kumshuti Mtanzania ili awe rais, ili apate madaraka, ili aongoze nchi. Ndugu zangu, sikilini, tupiganeni sana, tupiganeni sana. Hii miaka 5, huu mtu akitoboa miaka 5, hii nchi itakuwa mbaya sana. Hii nchi itakuwa mbaya sana.
Leo hii angalia watu wanavyotekwa. 7 atambeba mtu ataondoka naye, itakuwa ni life bila kupepesa macho, atakuja watamchukua, wataondoka naye. Nyinyi hamtafanya kitu chochote. Tuamkeni wa Tanzania kwa sasa, tulipambanie hili taifa. Hawa watu wametawala miaka 65 plus, bado wanashughulika na matundu ya vyoo. Mimi naweza kusema hawa jamaa hawana vision ya kutosha, hawana uwezo. CCM hawana uwezo. CCM hawawezi kulitoa taifa hapa lilipo kulipeleka mbele. Uwezo wao ni mdogo, ubongo wao umeganda, hawana uwezo tena. Angalia vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi. Mtu ukiongea sana wanataka kukupoteza. Hoja inajibiwa kwa hoja, hoja haipigwi rungu. Mimi ndo nawaambia CCM hawa, nyie mnaotafuta watu mitandaoni, si hatutukani hapa. Sisi tunaongea vitu ambavyo vipo. Jibuni hoja zetu, jibuni hoja zetu. Sisi tunataka kitu gani? Mtujibu, mtuambie iko 1 2 3. Lakini sisi, nyinyi mnataka kuteka watu, mnapoteza watu, na mkiwapoteza, mkiwachukua, mnaenda kuwabaka, mnaenda kuwafila. Nyinyi mko wapi nyinyi? Nchi gani itaendelea kwa design hizo? Nchi haiwezi kuendelea kwa design hizo. Nchi haiwezi kuendelea kwa ubakaji. Nchi haiwezi kuendelea kuua watu. Sasa wananchi, yani sisi wananchi ndio, yani wananchi ndio walipa kodi. Sasa ukiua wananchi, nani atalipa kodi? Hiyo nchi itaendelea vipi? Jiulizeni nyinyi. Watu wako hapa wanaongea, wanadiscuss vitu vyao, nchi jinsi inavyoenda, nyinyi mnawafuatilizia, mnataka kwa nini? Kuwapoteza. Sasa mtu atatoa hoja zake, nyinyi mnataka kumpoteza ili iweje? Sasa serikali hii nchi mihimili yote mitatu imeshikwa na mtu mmoja. Kuna mtu ndo ameshika remote, mahakama, bunge na serikali. Kuna mtu ameshika remote, mahakama zinapigiwa simu. Watu mpaka leo hii wako gerezani, hawajaiona mahakama, wana miaka kibao, wana miaka mingi hawajaona mahakama iko vipi. Wako kule wanateseka, wako na watu wana kesi za mchongo, wako magereza. Yuko huyu mwenyekiti wa Chadema, nani huyu? Mheshimiwa Tundu Lissu, yuko gerezani mpaka leo mwaka mzima, kesi ya mchongo, mashahidi wa mchongo. Sasa unamkamata mtu afu ndo unamtengenezea kesi. Yaani hao watu wako vipi sijui yani. Mimi siwaelewaki hao. Yaani unamkamata mtu, mimi ninavyojua, mimi ninavyoelewa, kabla kumkamata mtu kesi yake ushajua au ushaichunguza, huyu mtu ana kesi 1 2 3, amefanya kitu 1 2 3. Lakini hao Tanzania iko hivi. Tanzania iko hivi, mtu unakamatwa bila kuwa na kesi. Kesi yako wewe uko gerezani ndio inaanza mchakato wa kubumba bumba hizi kesi. Mara hii kesi iko hivi, mara iko hivi. Ndio kesi ziko za mchongo hizo. Ndio kesi ziko za mchongo hizo. Mheshimiwa Tundu Lissu amekamatwa, lakini walikuwa hawajui huyu kesi yake ni nini. Yule Lissu akakamatwa, lakini wamekuwa yani walikuwa hawajui wampe kesi gani. Hao walikuwa hawajui huyu mtu tutampa kesi ipi. Yuko gerezani wakamtengenezea kesi. Ndio Tanzania jinsi ilivyo. Ndio kiongozi pengine wa Chadema mkuu yuko gerezani. Nyie watu wa pengine wadogo kama sisi tutafanyiwa vipi na hizi mahakama na hizi sheria? Wananchi tupiganeni sana kwenye hili taifa. Sisi ndio vijana, sisi ndio vijana wenye nguvu. Tufocus kwa sasa hivi. Na watu nisikilizeni, mko hapa chini pengine mnatusikiliza. Nyinyi mmewasha njiti ya kiberiti ni ndogo sana, lakini huu moto kuuzima kwa sasa hivi hamwezi kuuzima kirahisi, kwa sababu watu wana maumivu, watu wamepoteza ndugu zao wengi, na hakuna vitu ambavyo vinaendelea huko mahakamani, pengine huko polisi, uchunguzi umekaaje? Hamna hiyo kitu. Watu wanapotezwa kila siku. Umemwona nani anaongelea kuhusu utekaji? Hebu niambieni. Wewe mwana CCM huko hapa chini, Tondogoso. Wewe Tondogoso mwana CCM huko hapa chini. Umemwona nani mtu kapotezwa au umemwona kiongozi gani, umemwona kiongozi gani anakemea masuala ya utekaji? Wanatuharibia amani.
Tuilinde amani, tuilinde amani. Sasa amani utailinda vipi bila haki? Watu wanapokwa haki zao, alafu wewe unaimba wimbo, unaimba mapambio amani. Amani itapatikana vipi bila haki? Amani itapatikana vipi bila haki? Watu wanashushwa kwenye daladala, watu wanashushwa kwenye mabasi, wanaenda kumwagia tindikali, wamekufa. Mpaka leo hii uchunguzi haujakamilika, uko vipi? Hiyo ndo Tanzania na viongozi hawakemei wa nchi hii. Alafu natuhubiria amani tu. Watanzania tuamkeni, tuidaini hii Tanganyika. Tuidaini hii Tanganyika, tuwatoe hawa ma CCM. Ma CCM ndio wametuletea hivi vitu. CCM ni kansa. CCM ni mafisadi. Mimi ndio nakwambieni wananchi, wakateeni hawa watu. Tuwakatae kwa pamoja. Nyinyi CCM, wakataeni hawa watu, kwa sababu haya maumivu hayamkuti tu mwananchi wa kawaida, pengine hana chama. Maumivu haya yatakukuta hata wewe mwana CCM. Leo hii Humphrey Polepole yuko wapi? Yule Nchoncholilo wa Mwanza kule yuko wapi? Kuna wengi wa CCM wako wapi? Wamepotezwa. Wamepotezwa hawa. Kwa nini nyinyi msipige kelele?
সামনের মাসের 27 তারিখে দিন।
Kwa nini nyinyi msipige kelele? Kwa sababu leo hii hujafikiwa na utafikiwa. Leo hii mafuta yanunua, watu wananunua 5,000, mwananchi wa kawaida na wewe umefikiwa vile vile. Mchele unanunuliwa kiasi fulani, sio kama sio mwananchi, yani taifa hili tutapo, yani taifa hili tunalia wote, sio mwana CCM, yule mtu ambaye asikuwa na chama, sio mwana ACT, sio Chadema, tunalia wote. Jitambueni tondogoso CCM, nyewe UV CCM. Mnakuja hapa sometimes na message zenu mnaandika ujumbe takataka takataka gani sijui. Hebu angalieni nchi jinsi inavyoendeshwa.
মানে বেড়া
Nyinyi kwa nyinyi mnajipoteza, watu wenu wanapotea, lakini hamkemei.
বড় বাজার নাই, তেল নাই,
Kwa nini?
কাপড় চোপড় সাবান নাই, বোন বাইরে এসে 15,000 টাকা।
Watu mko nao ndani ya chama chenu wanapotezwa, hamsemi.
আবার ওসাই না ওই পরীক্ষা না কি জানি ওরা 7,000 টাকা।
Pazeni sauti. Tukipaza sauti kwa pamoja, nafikiri wapo huko CCM wanayajua haya mambo, lakini wanaogopa kupaza sauti.
আমার টিয়া খাইতে
Tupazeni sauti. Kwa nini Watanzania wanapotezwa? Kwa nini Watanzania wanabakwa? Kwa nini Watanzania mwezi 29 walipigwa risasi? Kwa sababu walitoka katika maandamano. Maandamano yako katika kikatiba, yako kikatiba, kimaandamano yapo, watu kuandamana. Kwa nini walipigwa risasi? Tupazeni sauti, tusiongee tu. Yaani kwa sasa hivi unajua tushapiga nondo sana, tushapiga nondo za kutisha before 29 mpaka leo miezi mingapi? Tushapiga sana theory. Sasa hivi ni mwendo wa practice. Ni mwendo wa practice kwa sababu hawa jamaa maandamano yenyewe hawayataki. Utaingia barabarani kivipi na hawataki maandamano? Kwa sababu kama ile mwezi 29 watu walitoka wamepigwa risasi, hawa wanataka wana maandamano kweli hawa? Na maandamano ya kikatiba. Ndio maana tunasemaje, CCM haiwezi kulitoa taifa hapa lilipo. Yani wao kitu ambacho wanachofikiria wao, ndani ya miaka 5 ana benki ana bei gani, ameingiza kiasi gani, ameiba kiasi gani, au Ulaya kule benki au Marekani ameenda kuweka bei gani. Sasa wewe unaiba Tanzania, unaiba mabilioni ya Tanzania, unaenda kuweka Ulaya, wazungu ndio wanazitumia hizo pesa. Kwa nini usiwekeze ndani ya nchi yako? Hata kama hizo pesa sawa umeiba, wekeza Tanzania, jenga viwanda, wananchi watakuja kuajiriwa kwenye hivyo viwanda. Lakini haya ma CCM yanaiba, yanaenda kupeleka Ulaya. Ndio maana tunasema haya matondogoso. CCM hawana vision.